Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru na leo tupo katika episode nyingine, tupo na gari ambayo inaitwa TOYOTA WISH. Hii ni moja ya gari ambayo inauzika sana katika magari ambayo tunayaita MPV. Kirefu cha MPV ni Multipurpose Vehicle. So katika orodha ya magari ambayo tunayaita MPV, hii ni moja ya gari ambayo inapendwa zaidi na watu wengi. So niko mbele yako kuweza kukwambia kwa nini watu wengi wana choose kununua MPV hii na sio MPV nyingine. This is Mr. Sabyy kutoka CAIRO INTERTRADE. Kabla hatujaingia katika darasa letu la leo, naomba nikwambie kwamba sisi ni waagizaji na wauzaji wa magari. So kwa wewe ambaye unatutazama, kama unahitaji kuagiza gari, tumia mawasiliano yetu yako chini, lakini pia kama bajeti yako ya kuagiza imekwama, tunaweza tukakutafutia gari iliyotumika ndani ya nchi kwa bajeti nzuri sana. Ofisi zetu zinapatikana Posta, mtaa wa Samora Avenue, jengo linaitwa PSSSF Samora House. Tunapatikana floor ya 6, chumba namba 3, Wing A. Karibu darasani. Mtazamaji wangu, katika kampuni ya Toyota magari yamegawanyika. Kwa wewe ambaye haufahamu, kuna magari ya chini ambayo tunayaita hatchback. Haya hatchback ni kama gari ya ST ambayo mgongo wake umekaa wima, lakini pia kuna saloon cars. Hizi saloon cars ni gari pia za chini ambazo zimekaa kama muonekano wa taxi au gari kama Premio, gari kama Crown, hizo zote tunaziita saloon cars. Ukitoka kwenye saloon cars huwa zinakuja gari ambazo tunaziita MPV, multipurpose vehicle. Multipurpose vehicle ni kama hii gari ambayo inakuwa ina long base kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba inakuwa ni ndefu zaidi, lakini pia sifa ya gari yoyote kuwa MPV ni lazima iwe ina uwezo wa kuwa na siti 7 mpaka siti 9. So hii gari ambayo iko nyuma yetu ni moja ya gari ambayo ina siti 7. So ni one of the MPV za kampuni ya Toyota. Lakini naomba nikuambie pia hata makampuni mengine yana MPV zake. Kwa mfano twende kwenye Subaru. Subaru wana gari inaitwa Subaru Xtiga. Hii Xtiga pia ni MPV ya kampuni ya Subaru ambayo nayo ina siti 7. Tukienda kwenye gari kama za Volkswagen pia napo wana MPV zao ambayo inaitwa Touran. So kila kampuni inatengeneza magari kwa standard hizi kwamba unakuwa na gari zenye siti 5 za chini, lakini una gari pia ndefu. So ni makampuni mbalimbali ambayo yanakuwa yanatengeneza modeli kama hizi. Kwa mfano twende tena katika kampuni ya Toyota, kuna gari kama Toyota Ipsum, kuna gari kama Toyota Isis, zote hizo ni MPV za upande wa Toyota pamoja na hii TOYOTA WISH. Lakini katika hii kampuni ya Toyota, TOYOTA WISH ndio MPV ambayo inauzika zaidi kuliko Toyota Ipsum au Toyota Isis. So niko mbele yako kuweza kukwambia kitu gani ni kizuri kinachofanya watu waweze kununua TOYOTA WISH na sio Toyota Ipsum. Tuendelee. Watazamaji wangu, kuna sifa ambazo zinatofautisha kila gari na gari lingine. Kwa mfano, sifa zinazotofautisha magari, ya kwanza ni purpose of use, matumizi yako ni yapi? Kwa hiyo tukija katika upande wa hizi MPVs, ni gari ambazo zinatumiwa na watu katika mazingira ya mjini. Hiki nakushauri kabisa wewe ambaye unanitazama kwamba unapokuwa unamiliki gari kama hii, hii gari haijawa designed kwa ajili ya kwenda kutumika mapolini au mashambani au sehemu ambapo barabara zina changamoto. Hii ni gari kwa ajili ya kutumia mjini kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine au kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Haijatengenezwa kwa ajili ya sehemu ambazo zina kashikashi. Kama unataka gari ambayo inawezana na kashikashi, inabidi ununue gari ambayo ni SUV, sio MPV. Kwa sababu tumekuwa tukipata wateja wengi ambao wanasema kwamba mimi nataka gari yenye siti 7 lakini isiwe na kula mafuta alafu iwe ya juu. Hiyo gari haipo. Usikutane na mtu akakudanganya, hiyo gari haipo. Maana yake lazima uchague kama matumizi yako ni sehemu ambazo ni la flood sana, hauhitaji gari kama TOYOTA WISH, unahitaji gari kama Subaru ambayo ni gari ya juu. Kwa hiyo cha kwanza tunaanzia kwenye matumizi. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa kuconsider ni masuala ya kwa mfano tiles. Hii sifa moja ya MPV ni kwamba tairi zake ni za kawaida, ni tairi za chini. Lakini ukienda kwenye SUV tairi zake zote ni kubwa. Kwa mfano hata ukiangalia hii gari yetu pia hapa, tairi zake ni tairi za kawaida ambazo zinamwezesha mtu kutembea katika mazingira ya kawaida, mazingira ya mjini, mazingira ambayo hayana changamoto. Lakini kama wewe unakaa mazingira ambayo yana changamoto, gari kama hizi zinakuwa hazikufai.
Lakini sifa nyingine ya MPV ni gari ambazo zina siti kuanzia 6 mpaka 9 kama ambavyo tumeweza kusema. Kwa hiyo kwa wewe ambaye mtu unataka gari yenye siti nyingi na hutaki SUV, maanake inabidi uje katika gari kama hizi ambazo nimeshazitaja. Na sifa nyingine ni kwenye fuel economy. Hii gari haitumii mafuta mengi sana. Kwa mfano Toyota Wish ina uwezo wa kutembea kilomita 12 mpaka kilomita 14 kwa lita moja. So unaweza ukapima, lakini tukienda katika SUV ni gari ambayo inaweza ikatembea kilomita 10 mpaka kilomita 12 kwa lita moja. So maana yake hii hapa inakuwa imezidi kilomita 2 mpaka 3 zaidi kwenye ukikompea na SUV. So kwa wale wateja ambao wanatutafuta wanasema bwana, mimi nataka gari yenye siti 7 iwe juu, nadhani naweza nikamwambia kwamba option yao ni kununua MPV kama Toyota Wish au MPV zingine ambazo nimetoka kuzitaja hapo. Hizo ndo sifa chache za gari ili iwe MPV. Watu wangu, naomba niwaambie kwamba ni sababu zipi ambazo zimeifanya Toyota Wish iwe ni among of the MPV ambazo zimeuzika zaidi kwa upande wa Toyota, tofauti na Toyota Ipsum, tofauti na Toyota Isis. Cha kwanza ni muonekano. Kwa wewe ambaye unatutazama, ukiangalia muonekano wa hii gari wa nje, ukienda ukalinganisha na Toyota Isis, ukienda ukalinganisha na Toyota Ipsum, utakuja kugundua kwamba hii hapa ina muonekano mzuri sana. Kwa lugha ya kitaalamu tunaita facelift yake imeboreshwa. So cha kwanza ni watu walianza kupenda muonekano, hilo la kwanza. Lakini ambacho kingine watu walikuja kuanza kukipenda ni kwamba hizi gari kipindi zinatengenezwa walifanya maboresho katika suspension zake. So hii gari ni gari ambayo iko so luxury, ukikaa zako ndani ukiweza kucompare ile tunaita drivers experience au passenger experience, anavyokuwa anakaa ndani, anavyojisikia ile comfort ya kukaa ndani ya gari, ukicompare Toyota Wish pamoja na Toyota Isis, huku mtu anajisikia vizuri zaidi kuliko katika zile gari zingine. So hiyo ni moja ya sababu iliyosababisha watu wengi waache kuzinunua zile gari na waanze kuhamia katika kuzinunua Toyota Wish. Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu, watengenezaji wa Toyota Wish hawakuishia kutengeneza generation moja peke yake. Walikuja na generation nyingine ambayo ilikuwa na maboresho zaidi. Unajua hivi vitu unavyokuwa unatoa vision ya kwanza alafu unavotoa vision ya pili, unafanya wateja wako au wanaonunua product yako wazidi kukipenda kile kitu, kwa sababu wanajua siku nikiacha kukinunua hiki nitaenda nikanunue kinachofuata. So hizo ndo sababu tatu ambazo zimesababisha Toyota Wish iwe inauzika zaidi kuliko Toyota zingine kama Ipsum na Isis. Kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wakituuliza au ambacho wamekuwa wakipenda tuweze kukisema ni bajeti za kuziagiza hizi gari. So kwa mfano kwa Toyota Wish kama hii hapa, bajeti yake inaanzia shilingi milioni 17, milioni 18, lakini zamani bei ilikuwa milioni 14, milioni 15. So bei zimeweza kupanda kwa mwaka huu 2023, na inategemea na wewe ambaye unatutazama katika kipindi gani. Lakini pia new generation ya hii hapa inafika milioni 22. Sasa watu pia wao wanajiuliza kuna tofauti gani kati ya generation iliyopita na generation ya sasa ukitoa swala la muonekano. Naomba niwaelezee ni kwamba magari yanavyokuwa yanabadilishwa generation, kuna vitu ambavyo vinakuwa vinabadilishwa na vingine vinabaki vile vile. Kwa mfano, cha kwanza ambacho kinabadilishwa ni muonekano. Sasa muonekano unakuwa ni rahisi wewe kuuona, lakini watengenezaji wa haya magari huwa wanabadilisha mfumo wa uendeshaji wa haya magari. Kwa mfano, wanaweza wakabadilisha mfumo wa gearbox ambao upo humu. Kwa mfano, hii hapa inatumia automatic gearbox, lakini zile ambazo ni new generation zake zinatumia CVT. Sasa huu mfumo wa CVT gearbox, huu ni mfumo ambao unaiwezesha gari kutumia mafuta kidogo zaidi, lakini inakuwa ina uwezo wa kutembea umbali mrefu zaidi. So manake ukiwa na new generation ya Toyota Wish, hii inaweza kutembea lita moja kwa kilomita 12 mpaka kilomita 14, lakini ukiwa na ile new generation yake manake unaweza kutembea kilomita 14 mpaka kilomita 16. So hayo tayari ni maboresho, lakini vitu vingine vinakuja katika upande wa suspension. Wanavyokuwa wanabadilisha hizi modeli, pia wanabadilisha na kwa mfano vitu kama suspension, kwamba mtu unavyokuwa ndani ya gari ukikaa katika Toyota Wish old model na ukikaa katika new model uweze kuwa unafeel utofauti kidogo wa wewe kuwa umebebwa. Kwa kama ambavyo nimeweza kusema kwamba hii ni gari ya familia, lakini mbali na gari ya familia, hii ni gari ambayo pia inatumiwa na watu wengi kucruise maeneo ya mjini wakiwa wamebeba watalii au kuzungushia watu, ndio maana imewekewa siti nyingi. So Pia wanavyokuwa wanatengeneza haya magari wanakuwa wana consider hivyo vitu kwamba hii gari itakavyoenda kutumika kule, watakao kuwa wanabebwa kama ni watalii, kama ni familia, waweze kuwa wanajisikia vizuri zaidi. Kwa hiyo hivyo ni vitu vichache ambavyo naweza nikakuelezea kwa sasa hivi. Wateja wangu, gari za kampuni ya Toyota ni moja ya gari ambazo zinawafaa Watanzania wengi kutokana na hali yetu ya kipato, lakini pia kutokana na falsafa yetu tulionayo kichwani. So kwa wale wateja ambao huwa wanapenda kuwa na gari yenye siti nyingi, lakini bajeti ya kuagiza SUV inakuwa ipo juu. Kwa mfano gari kama Toyota Kluger ndio moja ya gari ya SUV ambayo ina siti 7. Sasa bajeti ya kuagiza Toyota Kluger inafika almost milioni 28 kwa sasa hivi, lakini kunakuwa kuna option ya kununua MPV kama hii hapa ambayo pia ina siti 7 ambazo zinaweza zikakufaa wewe na familia yako. Lakini sio hii tu, pia kuna MPV za makampuni mengine ambazo zina bei ya chini. So kwa wewe ambaye unatutazama, ambaye unahitaji gari yoyote, usisite kuchukua namba zetu, zinapatikana chini kwenye maelezo. Lakini pia naomba nikwambie tena, ofisi zetu zinapatikana Posta, mtaa wa Samora Avenue, jengo linaitwa PSSSF Samora House. Tunajishughulisha na uuzaji pamoja na uagizaji wa magari kutoka nje ya nchi. Mimi naitwa Mr. Sabyy na hii ni darasa huru ya Toyota Wish kutoka Cairo Intertrade.